Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ameagiza kufumuliwa kwa kituo cha huduma kwa wateja cha Shirika la Umeme nchini TANESCO kufuatia kituo hicho kushindwa kuwahudumia wananchi kwa viwango vinavyotarajiwa. Ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam baada ya kutembelea kituo hicho pamoja na mambo mengine kufuatilia utekelezaji wa maelekezo yake aliyoyatoa mwezi Aprili mwaka jana. Dkt. Biteko ameshangazwa na hatua ya TANESCO kuweka kando maelekezo ya mwezi Aprili 2024 yaliyolitaka shirika hilo kuondokana na matumizi ya namba za kulipia kwenye utoaji wa huduma na kuomba namba ya bure ya huduma, yani free toll number, kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA ili kuwapa unafuu wananchi wanaotumia huduma za TANESCO.
Mmeanza kulala, mmezoea kazi, mmezoea matatizo. Mwaka mzima matatizo, tunarudi nyuma. Mimi siwezi kukubali hiyo biashara. Labda niwaambie. Yaani mtu amepiga simu, kwanza amekatwa hela yake. Unajua anakatwa hela akipiga simu? Anakatwa hela yake. Hapo pamoja na kukatwa hela yake, huduma aliyokusudia kuipata haipati. Do you know how painful it is? Nikimpigia meneja wa mkoa nikamwambia kuna tatizo mahali fulani, ndani ya muda mfupi amesharekebisha. Actually mimi nawaamini mameneja wangu wa mikoa kuliko nyie hapa. Hawa watu ni kama ile pendulum ya tulikuwa tunafundishwa physics. Ili wawe kwenye oscillation lazima wakutane na mtu wa kuwafanya kila wakati. Niliwaambia TANESCO hamwezi kulala. Sikuwahi kuambia hivyo. Tafuteni uongozi mpya muweke hapa. Sawa. Nipate hiyo taarifa in a week time. Nataka hapa pasukwe upya. Pasukwe upya, nataka nione wananchi wanahudumiwa.